NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Moja ya changamoto au madhara ambayo yanaweza kumpata mtu ambaye anaweza kuwekeza bila kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ni pamoja na kusababisha migogoro. Mtu anaingia, mwekezaji anaingia eneo husika bila kuwasiliana na kijiji husika au mtaa husika au wenyeji wanaozunguka eneo husika au serikali. Anaingia tu anaanza kuwekeza mradi wake bila kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kinachoweza kutokea ni kwamba wale wananchi kwa sababu hawamfahamu na serikali haimfahamu, wataanza kutengeneza mgogoro na yule mwekezaji, au mwekezaji kwa sababu hajulikani na hajajipambanua kwamba ni kitu gani anaenda kuweka eneo husika, pengine eneo husika analotaka kuwekeza lina vitu vya wananchi husika au lina mpango fulani na serikali. Matokeo yake unashukia mwekezaji anasababisha mgogoro. Kwa hiyo hiyo ni hasara mojawapo. Lakini hasara nyingine ni kwamba anaweza mwekezaji asipofanya tathmini ya athari kwa mazingira akaweza kutumia rasilimali ya eneo husika bila kujali kizazi kijacho. Kwa matokeo yake sasa unashtukia analeta mgogoro pia mwingine kati ya serikali na wakazi wa pale. Labda wakazi wa pale wamezoea labda kama ni rasilimali za samaki kwenye bahari, yeye labda anaweka kiwanda cha samaki cha kuchakata samaki, anavua samaki kwa wingi sana, afu wakazi wa pale wanakosa wale samaki ambao wakuwa wakitegemea wakivua mara kwa mara. Kwa hiyo matokeo yake wanaanza kushindana kupata ile kile kitoweo ambacho wananchi walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo wananchi wanaanza kuleta mgogoro. Kwa hiyo unaweza ukashtukia asipofanya tathmini basi unashtukia tuseme hiyo rasilimali anaitumia bila kujali uendelevu wake. Na kitu kingine ambacho ni madhara kwa mwekezaji asipofanya tathmini ya athari kwa mazingira kwamba unakuta yale madhara sasa ambayo ni makubwa yanajitokeza kiasi kwamba hayawezi tena kurudisha, yani mazingira yanachafuka kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba hayawezi kurudishwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni hasara mojawapo au changamoto ya kutofanya tathmini ya athari kwa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.